Hii taasisi ama dini hii ilikuwa inaendeshwa kinyume cha sheria kwa sababu haikusajiliwa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kuimonita, make haina misingi. Mmenielewa eh? Misingi yote ya taasisi ipo kwa mujibu wa sheria. Utaka kuanzia, utapeleka document, wataangalia, wakiona ina vitu ambavyo havifai vinaweza vikaleta shida, wanaambia hii taasisi yako hatusajili, hii jumuiya yako hatuisajili. Sasa kwa mujibu wa historia ambayo mmenipa hapa, mlitaka kwenda kusajili, yule mzee alitaka kwenda kusajili kipindi hicho, lakini ilikataliwa. Sasa ilikataliwa kwa nini? Inawezekana kulikuwa kuna dosari kwenye dokumenti ambazo alizipeleka kule, na ndio maana kimsingi haikutakiwa taasisi hii iendelee kufanya kazi kinyume cha sheria. Sema wengi hapa mlioko hapa mna madhehebu mengine, hapa kidogo pameleta shida kwenye hii taasisi yenu. Jumuiya yote ya kidini ili iweze kufanya kazi lazima isajiliwe. Kwenye taasisi zote za kidini zilizosajiliwa nchini, hii ya Ikongwe haipo, kwa sababu hata uwezi ukawabana viongozi wake huko juu ni akina nani, huwapati. Yani kuanzia leo hakuna kuendesha ibada yeyote kwenye lile, kwa sababu makanisa yoyote lazima yasajiliwe ili tuweze kuishi kwa amani. Mambo mengine yaendelee kwenye jumuiya hii. Nasisitiza upendo, amani, ndugu kaeni kama ndugu.
Kanisa ni tofauti. Sisi tumeenda mijini huko, tunaingia kwenye kanisa lolote ambalo unaamua kusali, unashiriki na watu. Ile kanisa ni kanisa private, ni kanisa ambalo haliingii hata waliotuzunguka majirani zetu hapo tunaita Ikongwe B, wanaenda kusali kisiwani na kanisa liko hapa.
Sasa katika kuhubiri huko, kushuhudia neno la Mungu, wengi waliofurahishwa na yale mahubiri wakawa wanaanza kuja hapa. Walianza kuja hapa sehemu kubwa mwaka 71, yani 1971. Sasa walipokuja hapa kujengwa, wengine wanajengwa, wengine wanarudi, wanajengwa, wanarudi kwa madhehebu yao, lakini wengine walipofurahishwa na ushuhuda wake wakaamua kukaa hapa hapa, wakaendelea kukaa hapa. Sasa alipoona wamekuwa wengi wengi, akaona hapana, ngoja nifanye mpango wa usajili. Sasa katika kufanya mpango wa usajili mwaka huo kwenye 71 au 72, sasa katika kule kungoja, bahati mbaya alipopeleka maombi akawa anafuatilia, hakupata majibu mpaka ikafika mwaka 1975. Na katika kuishi mahali hapa baadaye sasa ndio taarifa zikaja, alipofuatilia akaambiwa kwamba kusajiliwa kumekataliwa, hakuna haja. Kwa hiyo akaamua kwamba sasa hawezi kuendesha tena dini, hawezi kwenda tena kusema kwamba, maana akiomba sajiliwe ni ili aweze kusambaa, kueneza Injili, kwenda kutangaza huko na huko kama madhehebu wanavyofanya, wanakuwa na uhuru wa kueneza neno la Mungu huko na huko. Sasa alipoona hivyo, akajaribu tena kuomba tena mara ya pili, baada akakataliwa. Saweza kukataliwa, wanajua wao kama kuna vigezo hakutimiza au kivipi, hao waliosema hapana wanajua wenyewe.
Ni Mzee Elia na itikadi zake za kidini zinazungumzwa tu mdomoni, lakini matendo yako tofauti kabisa. Na hata mimi baada ya kuona pamepoteza mwelekeo, mimi ni Mluteri Salisame kule Obisame pale ndo nakoshiriki, lakini pia na sisi tulioko hapa ndani kuna matabaka, kuna watu ambao wana familia na baadhi ya wazee hawa ambao walikuja kufuata dini ndio wanasali huku.
Hajakatazwa mtu kuja kusali, isipokuwa itikadi zinazoendelea zipo kinyume na unatakiwa uzifuate. Usipozifuata we ni adui. Yaani hata ikatokea leo mimi uzima nimekuja nyumbani kwetu Jumapili, nimejisikia kuja kusali ibadani, topic zitabadilishwa, sio ibada, sijui nini, au watazungumza tu neno Mungu somo hapa. Yaani hapa pamekuwa kama ni kituo cha watu kukutania kufanya mambo private ya hao wanaopatana na wale wazee, wasiopatana nao hakuna anayekuja hapa.